Pindi mchezo wa Tanzania Prison dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ulipokuwa ukiendelea, kuna tukio liliweza kutokea la Saido Ntibazonkiza kudondoshwa ndani ya eneo la penalty box na muamuzi akaonesha ishara ya mpira kuendelea. Hivyo basi hakuna maamuzi yoyote aliyoweza kutoa, aidha ni kadi ama kuamua jukumu la penalty, lakini mpira uliendelea. Lakini baada ya mchezo huo kuisha, Dar es Salaam Young Africans waliibuka na ushindi wa mabao 2-1. Mabao ya Yanga yaliwekwa kimiani na Faisal Salum Fei Toto pamoja na Khalid Aucho. Lakini leo hii msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara kupitia Instagram yake naye ameweza kutoa maoni yake juu ya tukio lile ambalo liliweza kupuuzwa na mwamuzi. Haji Sunday Manara kupitia Instagram akaunti yake ameandika hivi: sipati picha hii penati wangenyimwa Prison au Makolo FC. Toka jana hadi Krismasi itaingia, stori ingekuwa moja tu, lakini kimya, wachambuzi wa michongo wanajitia hawajaona kitu. Kuna mmoja hadi mida hii hata kuposti matokeo anaona aibu. Litakuwa lilibeti kwa Diamond, alafu kesho na kesho kutwa mbungila mbungila. Hawa wanataka tuwaelewe kweli mpira huu na kujifanya wao ndio wanajua soka kuliko hata Pele au Messi, Guardiola. Na ipo hivi, unapoamua kujitia mchambuzi lazima uwe fair katika uchambuzi wako na hupaswi kuangalia maslahi yako na mapenzi yako. Unaita balance tumbo na shobo, yani tunaita balance tumbo na shobo. Yes, kiukweli hii fani ya uchambuzi wa soka nchi imeharibiwa na watu wa ovyo ovyo ambao kwao wao njaa ndio inafanya waamue, ila kuchambua wapi. Ukiacha uozo wa baadhi ya watu katika football nchi hii, eneo lingine la ovyo zaidi ni katika kudidimiza soka letu la Bongo ni hawa baadhi ya wachambuzi, aidha hawajui au ni watu corruption. Yani kweli hii penalty wamenyuti kama hakuna lililotokea. Prison au timu la gonjwa gonjwa lingetokea wangenyimwa penalty kama hii. Mtume Muhammad wangetengeneza hadi picha za mnato za uongo uongo kuprove upumbavu wao. Malak Sumak na Castoda Biate Matiego Nyemi Nyemi wa hedi. Okay, nuneni hadi mpasuke, Yanga ndio tumeshinda hivyo. Hayo ni maneno ya msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara juu ya tukio la penalty ambayo iliweza kunyimwa na muamuzi wa mchezo wa jana uliochezwa kati ya Tanzania Prison dhidi ya Dar es Salaam Young Africans.